Alimkataa mtoto bila ya kujua anapishana na utajiri. Ni simulizi inayomuhusu kijana mmoja ambaye anaitwa Kelvin. Kelvin ni kijana wa makamo. Alikuwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Jenifa. Jenifa na Kelvin walipendana sana. Waliahidiana mambo mengi sana. Waliombana wasisalitiane. Kelvin alitumia muda mwingi sana kukaa na kuongea na Jenifa. "Jenifa mpenzi wangu, moyo wangu umekuchagua. Sitamani itokee siku tuishi mbalimbali, kwani nakupenda sana na ili ninaloliongea linatoka moyoni kabisa, yaani namaanisha kweli ninachokiongea." Aliongea Kelvin kumwambia mpenzi wake Jenifa. Jenifa alimwambia Kelvin, "Kelvin mpenzi wangu, usijali, kwani mimi ni wako na itabaki hivyo. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kuibadilisha akili yangu. Mimi nakupenda sana. Kila siku nakuambia natamani siku moja tuwe wazazi, mimi niwe mama na wewe uwe baba." Aliongea hivyo Jenifa. Kelvin aliendelea kumsisitizia Jenifa kuwa moyo wake unamuhitaji zaidi, hasa hasa macho yake na mwili wake. Kila anapomwangalia anavutiwa na shepu yake pamoja na macho yake. Aliongea hivyo Kelvin. Mada yao iliendelea kidogo, waliongea ongea sana. Ile siku ikapita, siku zilizidi kwenda, muda ulisogea kidogo. Kelvin aliendelea kuongea na mpenzi wake mara tu wanapokutana. Walikuwa wanakutana sehemu tofauti tofauti. Siku nyingine walikutana bichi, siku zingine viwanja vya michezo, hata njiani, barabara za dukani. Lakini kila walipokutana walionyesha upendo. Kila mtu alionyesha kufurahi na mwenzie. Walikuwa wanatamani wasiachane milele. Siku zilizidi kwenda, mapenzi yalizidi kuwa moto. Siku moja Jenifa alianza kujiona mabadiliko, mabadiliko ambayo yalimshangaza sana binti huyo. Akamwambia dada yake, "Dada, nahisi kama mwili wangu una mabadiliko, siuelewi, sijui nina shida gani." Dada yake alimuuliza Jenifa, "Jenifa mdogo wangu, unahisije ndani ya mwili wako? Ni maumivu au ni kitu gani?" Akamwambia, "Huwa nahisi uchovu na najisikia kulalalala kila wakati, sijajua nina changamoto yake." Aliongea hivyo Jenifa. Dada yake na Jenifa akamwambia Jenifa, "Inatakiwa tuende hospitali, hatuwezi kukaa na changamoto, hatuwezi kuisubiri changamoto, twende hospitali tujue shida ni kitu gani." Aliongea hivyo dada yake na Jenifa. Jenifa alikubali kwenda hospitali. Baada ya kufika, walifanya vipimo vyote, ikaonekana hana ugonjwa kabisa. Lakini dada yake na Jenifa alikuwa na hofu, akamwambia nesi, "Nesi, naomba tumpime ujauzito." Kweli baada ya kupima ujauzito akagundulika kuwa ana ujauzito yule binti. Wakarudi nyumbani. Dada yake na Jenifa alimuuliza Jenifa, "Unaweza ukaniambia huu ujauzito ni wa nani?" Jenifa alionyesha kujiumauma, alishindwa kujibu kwa wakati, kwani alihisi pengine kungekuwa na changamoto. Dada yake na Jenifa akamwambia Jenifa, "Jenifa mdogo wangu, hebu niambie huu ujauzito ni wa nani?" Jenifa alimwambia, "Dada, huu ujauzito ni wa Kelvin, yule mtaa wa pili pale ambaye anakujaga pale nyumbani, ni yule kijana ndiyo mwenye huu ujauzito." Dada yake akamwambia, "Hivi mwenyewe anajua?" Akamwambia, "Si bado hajui." Alikuwa anaongea kwa wasiwasi sana Jenifa, kwani Alihisi furaha lakini huzuni kwa mbali, kwani anajua vijana wakisikia swala la mimba huwa hawachelewi kubadilika. Waliongozana mpaka nyumbani kwao. Binti Jenifa alichukua simu yake na kumtumia ujumbe mpenzi wake Kevin. Hey, Kevin mpenzi wangu, naomba tuonane, kuna jambo nataka tuongee, ni muhimu sana tukutane. Kevin akamjibu mpenzi wake Jenifa, sawa mpenzi wangu Jenifa, unataka tukutane muda gani? Jenifa akamwambia hata sasa tunaweza kukutana na kuongea, kwani ni jambo la msingi sana. Aliongea hivyo Jenifa kumwambia Kevin. Kevin akamwambia basi sawa, nakuja mitaa ya nyumbani kwenu. Walikutana, mazungumzo yao yalianza. Baada ya mazungumzo mafupi, Jenifa alimwambia Kevin, Kevin, samahani, lakini nataka nikuambie kitu ambacho nahisi utafurahi sana, kwani ilikuwa ni ndoto yetu ya muda mrefu sana. Kevin alionyesha kufurahi kidogo kabla hajasikia ile mada. Jenifa akaendelea kuongea kumwambia Kevin, Kevin, nilikuwa najisikia vibaya hizi siku mbili, nikamwambia dada yangu kuwa najisikia vibaya. Dada yangu akanipeleka hospitali. Baada ya kufika hospitali, tulifanya vipimo vyote, lakini hatukuona ugonjwa wowote. Baadaye dada yangu aliomba tupime ujauzito, ndipo nilipoonekana kuwa mimi ni mjamzito. Kwa hiyo nina ujauzito wako, nina mimba yako Kevin. Kevin alishtuka kidogo, akamwangalia usoni yule binti, akamwambia unajisikia hicho unachokiongea? Unajisikia kweli Jenifa? Aliongea vile Kevin kama kwa kupaniki hivi. Jenifa akamwambia mimi najisikia Kevin, na hichi pia ninachokiongea nina uhakika nacho. Mimi ni mjamzito na huu ujauzito ni wa kwako Kevin. Kevin aliongea kwa kupaniki sana, akainuka pale alipokakaa. Wewe, ina maana umeniita hapa ili uniambie huo upumbavu? Sasa nakuambia kitu kimoja, sitaki kusikia na wala huo ujauzito sio wa kwangu. Aliongea kwa kupaniki sana Kevin. Jenifa akamwambia Kevin, Kevin mpenzi wangu, naomba kaa chini tuongee basi. Kevin akamwambia sitaki, sitaki kabisa, sitaki kuongea na wewe. Akainuka na kuondoka. Jenifa alikuwa na huzuni sana, yale maneno yalimuumiza sana, kwani hakutarajia kujibiwa kile alichojibiwa na Kevin. Aliondoka pale akiwa mnyonge sana, akaelekea mpaka nyumbani kwao, akakutana na dada yake, akamwelezea situation yote iliyotokea. Dada yake alimwambia Jenifa, Jenifa mdogo wangu, hebu calm down, au ndio wanaume, lakini bado una nafasi ya kupambana. Wewe ni msichana mdogo sana, pia una nguvu. Mtoto sio chanzo cha wewe kufeli kabisa kwenye maisha yako. Tuendelee kuomba Mungu ujifungue salama, tutamlea mtoto. Aliambiwa vile Jenifa na dada yake. Dada yake na Jenifa alimwandalia Jenifa chakula akampatia. Jioni ilipofika akaenda kupumzika. Mshikaji wetu Kelvin akaenda kuhadisia washikaji zake. Oya washikaji, yule manzi unajua mimi simuelewi kabisa, ananiambia na ujauzito wangu, mbona simuelewi, mbona simuelewi kabisa. Anawahadisia rafiki zake. Rafiki yake mmoja anaitwa Juma akamwambia, mshikaji wangu Kevin, yule mwanamke ni mwanamke wako, nimekuona naye mara kadhaa na nadhani sasa umepita muda mrefu tokea yaanze mahusiano yanu. Kwa nini unakataa ujauzito? Mimi nina uhakika ule ujauzito ni wa kwako, ule ujauzito ni wa kwako. Aliongea vile mshikaji wake na Kevin ambaye anaitwa Juma. Kevin akamwambia, we naye kama huyo huyo tu, yaani una uhakika gani kama ule ujauzito ni wa kwangu? Wanawake wenyewe wa sasa hawaeleweki hawa, ule ujauzito sio wa kwangu. Aliongea hivyo Kevin kumwambia rafiki yake huyo Juma. Juma aliendelea kumsisitizia, rafiki yangu Kevin, wakati wa sasa sio wa kukataa ujauzito wala wa kukataa mimba. Hebu mkubalie Kwani mpaka imefikia na kuambia wewe ana uhakika asilimia kubwa kuwa wewe ndio mwenye huo ujauzito. Mkubalie mshikaji wangu, mkubalie. Aliongea hivyo Juma kumwambia mshikaji wake Kevin. Siku zikapita kidogo, binti Jenifa aliendelea kuwa na majuto mengi sana. Alikuwa akikaa peke yake anawaza, ina maana wanaume ni wabaya kiasi hiki? Maneno yote yale ambaye alikuwa ananiambia, ina maana ilikuwa ananiongopea? Ama kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa najua kwa nini wazazi wetu wanatuambia tukae mbali na hawa wanaume, sio wastaarabu kabisa. Hiki ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yangu? Aliongea hivyo binti Jenifa akiwa peke yake. Wakati huo Kevi akiwa anaendelea tu na mishemishe zake, hana mpango kabisa na ule ujauzito. Dada yake na Jenifa alikuwa anaendelea kumsihi Jenifa, Jenifa mdogo wangu, wakati huu hautakiwi uwe kabisa na mawazo, inatakiwa uwe nomo, kwani ujauzito hautaki kabisa mawazo, hautaki pressure. Hebu tulia, kila kitu kitakuwa sawa, kwani Mungu ndio anapanga kila jambo ambalo naliona linatokea kwenye hii dunia. Kwa hiyo kama yeye ndo ameamua kukufanyia hivyo, Mwenyezi Mungu atakulipa. Hebu tulia mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kwa ajili yako, nitakusaidia kila hatua ya maisha yako. Aliongea hivyo dada yake na Jenifa kumwambia Jenifa. Siku zilienda, ujauzito uliendelea kuwa mkubwa. Jenifa alimfuata tena mara nyingine Kelvin, akamwambia, Kevin mpenzi wangu, mimi nina uhakika na huu ujauzito ni wa kwako. Kwa nini unakataa? Sijawahi kudeti na mwanaume yoyote zaidi ya kwako wewe. Kwa nini unakataa Kevin? Kwa nini unakataa? Aliongea hivyo Jenifa kumwambia Kevin. Kevin akamwambia, we dem, nimekuambia kaa mbali na maisha yangu. Huo ujauzito sio wa kwangu. Mtafute mtu yoyote na umpachikie. Mimi sio mtu wa kuveshwa veshwa vitu. Huo ujauzito sio wa kwangu Jenifa, hebu ondoka. Aliongea hivyo Kevin na kumwongelea Jenifa. Jenifa aliendelea kuwa na msongo wa mawazo, lakini ile siku alivyopata yale maneno kutoka kwa Kevin akajua ni kweli kabisa Kevin hatamani kabisa hata kumuona. Hivyo basi alipata jibu la moja kwa moja kuwa aachane na Kevin na aendelee kupambania maisha yake, kwani Kevin anaonesha kabisa hahitaji kabisa kuwa karibu na yeye na hataki kabisa huo ujauzito. Siku zilizidi kwenda sana, masaa yalisogea, mimba iliendelea kuwa kubwa. Baada ya miezi kadhaa alijifungua mtoto wa kiume. Binti Jenifa alifurahi sana, akamwambia, akawa anajiongelea mwenyewe kimoyomoyo, ewe mwanangu, baba yako amekutelekeza, anaonyesha kabisa hataki kuwa karibu na wewe, lakini mimi nakupa jina lake. Kuanzia leo wewe utaitwa Kevin, lakini usiwe mtoto mbaya kama baba yako. Baba yako ameshindwa kutambua thamani yangu, ndio maana ametutelekeza mimi na wewe. Aliongea kwa uchungu sana binti Jenifa. Dada yake na Jenifa aliingia mule ndani akamwambia, mdogo wangu, hautakiwi kabisa kuwa na mawazo. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu amekujalia na umejifungua salama. Walirudi nyumbani, maisha yaliendelea. Miaka kadhaa ilipita, lakini mtoto yule alikuwa kama ni mtoto wa maajabu. Alikuwa anapambana sana. Alikuwa ni mtoto ambaye haumkuti anacheza na watoto wenzie. Muda mwingi alikuwa anatumia kukaa peke yake na kubuni vitu mbalimbali. Mtoto huyo alikuwa mbunifu sana. Alikuwa anapenda kubuni magari na vitu mbalimbali kama ndege, pikipiki na vitu tofauti tofauti, vyombo vya moto, kitu ambacho kilipelekea kuonekana ni mtoto wa maajabu sana. Aliendelea kukua, alianza shule, lakini baada ya kusoma shule ilitambua zaidi kipaji chake. Alikuwa ni mtoto mwenye kipaji kikubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kuandaa gari wakati linaanza mpaka linamalizika.
Yaani ilikuwa inashindikana kuwekwa injini tu, lakini kila kitu alikuwa anafanya kijana huyo. Siku zilienda, pale shuleni walitembelea wazungu. Wale wazungu walimuona kijana huyo, walitamani sana wawe karibu naye, na kijana huyo alionyesha uwezo wake kwa wale wazungu. Wale wazungu moja kwa moja wakampenda kijana huyo. Waliongea na walimu, tunaomba tuondoke na huyu mtoto, kwani tunamuona ana uwezo mkubwa sana. Tunahitaji tumuendeleze kwenye shule kubwa kubwa na zenye vipaji. Tunaamini anaweza akawa mtoto bora sana na mtoto mwenye kipaji cha hali ya juu. Waliongea wale wazungu. Walimu wakawaambia basi tuwakutanishe na wazazi wake, maana huyu hapa shuleni anasoma tu, lakini pia sisi tunapenda talenti yake. Wakamkutanisha na wazazi wake. Baada ya maongezi, wazazi wa Alex walikubali, walimruhusu kijana yule aendelee na kipaji chake, wakamruhusu aendelee na wale wazungu. Wakamchukua wakaenda naye huko Ulaya. Alikuwa anafanya mambo mengi ya maajabu kiasi kwamba wazungu waliendelea kuvutiwa na kijana huyo, kwani wakaamua kurudi kwao, wakatengeneza mazingira ya kwao, wakaifanya familia yao ikawa familia ya kitajiri sana. Walijenga majumba mengi ya kifahari, walinunuliwa magari, maduka na vitu vingine vya thamani zaidi. Mama yake na Kevin aliona fahari sana kuwa na mtoto kama Kevin. Na maisha yaliendelea. Kijana yule sasa, baba wa yule mtoto, aliendelea tu kupata stori kuwa mwanao yuko leo Ulaya, yuko England, mara yuko sijui Ujerumani, yuko USA. Na maisha ya pale nyumbani kwa yule mwanamke yalibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kijana Kevin alijutia sana, kwani hakutamani kabisa maisha yake ya umaskini. Alikuwa anajisemea mwenyewe, da, ni nini hichi? Mbona mimi nilikuwa kijana bora? Mbona nilikuwa nampenda sana mke wangu? Nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu Jenifa. Kwa nini nilimsaliti? Kwa nini nilikataa ujauzito? Nadhani haya ni malipo ya machozi yake. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nikutanishe na mpenzi wangu Jenifa, tuweze kuongea, labda ataweza kunielewa. Alianza kwenda mara kadhaa pale nyumbani kwa kina Jenifa. Alikutana na mlinzi. Alikuwa anamuomba, naomba nikutane na Jenifa. Akamwambia Jenifa yuko bize sana. Siku moja Jenifa wakati anatoka ndani alimuona Kevin. Alimuuliza, we umefuata nini hapa? Kevin alimwambia Jenifa kwa kujiamini sana, afadhali nimekuona mke wangu, naomba tuongee. Jenifa alimwambia, sina muda wa kuongea na wewe, naomba ondoka kabla sijakupigia makelele ya mwizi. Ondoka nyumbani kwangu, ondoka sasa hivi. Mlinzi, hebu muondoe huyo, aliongea Jenifa. Mlinzi alimuondoa kijana Kelvin. Aliondoka wakati analia, anaongea maneno kwa uchungu sana, lakini binti Jenifa hakuwa na moyo kabisa wa huruma, kwani akikumbuka mateso aliyoyapitia, sio mchezo, sio rahisi rahisi tu kukubali msamaha wa mtu ambaye alimsaliti. Alirudi kwa rafiki yake Juma, akamwelezea situation zote iliyotokea. Juma akamwambia, nilikuambia rafiki yangu, na haya ni majuto ya kukataa mimba. Nilikuambia siku hizi watu hawakatai mimba wala watoto, ulinipinga. Haya sasa, vuna ulichokipanda. Aliongea hivyo Juma kumwambia rafiki yake Kevin. Hadithi yetu inatufundisha nini? Hebu tuambie kwenye comment hapo chini. Tuambie unasikiliza ukiwa wapi? Umevutiwa na nini kwenye simulizi yetu? Kipi tukiongeze na kipi tukipunguze? Hii ni Ngoni Simulizi na mimi ni Mngoni na kusimulia. Karibu sana kwenye simulizi zetu. Zetu. Zetu.